Naweza nikathibitisha kwamba mimi kabisa kabisa sio mtabiri hata kidogo, lakini moja kati ya watu ambao wananivutia sana jinsi ambavyo wanaofanya kazi ni pamoja na huyu jamaa wa kikosi cha Young Africans. Huyu bwana ni physical trainer wa kikosi hiki cha Young Africans na ni moja kati ya watu ambao mimi naweza kusema wameonyesha utofauti mkubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Mtu anaweza kuniambia Kanyasi ni mapema sana kumpa maua kwenye nyakati kama hizi, lakini let me tell you, mchezo ambao ulipita wa Young Africans dhidi ya kikosi cha Rayon Sports ulikuwa ni mchezo wa kwanza Young Africans kucheza kwenye huu msimu. Mind you, hawa watu walikuwa na siku 10 tu mazoezini, siku 10 tu mazoezini. Na kwenye hizo siku 10 walizokuwa nazo mazoezini, hebu angalia ile performance ambayo Young Africans walienda kuitoa uwanjani. Angalia work rate ya mchezaji mmoja mmoja, regardless kwamba hawa wachezaji ni kweli kwamba kila mmoja ana ubora wake na wapo ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana, wako ambao physical ability yao iko juu sana, lakini kuna kitu ambacho nakiona kwamba kuna mtu ambaye nyuma yao anafanya kazi moja nzuri sana. To be honest, huyu mtu anafahamika kama Shefang Mokaila. Jamaa anafanya kazi nzuri. Mimi sio mtabiri, lakini naamini moja kati ya timu ambayo itakuwa ni tough sana kukutana nayo katika msimu huu itakuwa ni pamoja na Young Africans. The guy wanajua ni nini ambacho wanachokihitaji. Wanajua waforce vipi mazingira and then wapate vipi matokeo. So kama timu yako haijiandai vizuri physically, wataenda kukutana na upinzani mkubwa sana. Angalia work rate ya mchezaji moja moja kwenye mchezo uliopita ndio utaweza ukanielewa. Na hapo ana siku 10. Na swala la kurudisha mwili kwenye utimilifu wake si swala la siku moja, si swala la siku mbili. Angalau waga tunazungumzia siku 60. Hapo tunazungumzia miezi miwili. Lakini angalia work rate waliokuwa nayo ilikuwa ni work rate ya ndani ya masaa, ndani ya siku 10 peke yake, then tukaiona timu ikiwa kwenye namna ile. So up ataenda kuwasaidia Young Africans na nina imani sana naye. Wewe unasemaje katika ile? Let me know katika comment na tutakuwa tumefanya kazi nzuri. Salute la familia.